Ile risasi iliyosikika kwenye episode ya 11 ilikuwa sio ya Bwana Kasano, kumbe ilikuwa ya polisi waliokuja sehemu hiyo ili kujua kwamba ni nini cha songa na kumkamata jamaa anayetaka kummaliza mwenzake. Hata aseme vipi kwamba huyu ndo Jan Hanseok tunayemtafuta, polisi wanamwambia hapana, ni lazima tuende kituoni ukajibie mashtaka yako. Alafu Jan Hanseok anajieleza kama victim hivi. Baadaye Chayong ikabidi aende kituoni, akiwa kwenye corridor za polisi akakutana na Hanseok na Miss Choi. Jamaa hata muongeleshe vipi, mwanamama hataki kabisa kusikia hayo maswala yake. Jamaa anasema ni makosa tu, sio yeye. Chayong anaambia hapana jomba, ni lazima tu utalipia, wala usijali. Anafika ndani kwa Mr. Jang, Vicenzo ikabidi atolewe tu, maana mzigo ulikuwa ni bastola feki za maigizo, ni kama alijua tu kwamba kuna jambo litatokea. Lakini pia wakala dili na detective kwamba kama jamaa akitoka basi atasaidia kumkamata ama kuwakamata wale big fish kwenye game, yani Babel na wanaofanikisha operation zao. Baadaye Jang-woon ama Hanseok analetewa taarifa kwamba Vicenzo katolewa na ile risasi ilikuwa fake tu, ndio polisi wamehitimisha kwa namna hivyo. Alafu Detective Jang anataka aonane na wewe. Mimi tena? Ndio, maana kuna kesi kama 6 hivi zinaenda kufunguliwa dhidi ya Babel. Kwa hiyo ni lazima ukamuone mkuu. Kesho yake Vicenzo akabidi kwenda kumuona Gilbert aliyewapa taarifa wapangaji kwamba kuna dhahabu kwenye jengo hilo. Anakutana naye, naomba kamata hii alafu uondoke katika hii nchi. Jamaa alipoona mzigo ni mrefu, akampa na simu kabisa ambayo ilikuwa na picha hizo. Anaambia kwani ni nani? Niko hapa ni wapi? Alafu huu ni mkoa gani? Mbona kama sio mkoa naoishi? Kwa hiyo jambo likali limeishia hapo. Anarudi kwa wapangaji, anaambia jamani, hakuna dhahabu yoyote. Yule jamaa alikuwa muongo tu, aliwapiga kikorea ili apate chakula kwa siku hiyo. Wanasema haiwezekani aisee. Jamaa anaambia ndio hivyo. Lakini wakati wanaongea, jamaa mmoja akawa anawasikia, ikabidi aende kwa bosi wake na kumwambia kuna mali kwa hili jengo. Kwa hiyo wakanuia kuchimba zaidi waweze kujua kwamba ni nini hasa. Vicenzo anarudi kwenye ofisi zake za Jipuragi, anakuja huyu dada anaitwa Mindrae, anaambia sikia kaka, huko chini nasikia kichoficho sio dhahabu, ni jini. Na kuwa makini sana kutafuta tafuta vitu hivi, lisije likakushika. Kumbe ni yake ni kumtisha tu jamaa, maana hapendi jinsi ambavyo watu wanaongezeka kwenye hilo dili. Maana watu wakizidi hela nayo itakuwa ndogo, ndo maana yake. Baadaye wanaongea, wanaambiana hapa jamani, sasa umekuwa mtiti, maana Kasano kashashawishika kwamba hakuna mali humu ndani. Wanaambiana hapa itabidi tutafute tu wenyewe. Mara watu wanaingia, bosi anasema majirani, nimesikia kwamba kuna dhahabu humu ndani. Si hata tuelewe unachokiongea. Ni sawa, ila mkihitaji msaada mtaniita, maana mimi ni Gold Pro. Ofisi ni Jipuragi. Chayong anaambia hawa wengine kwamba jamaa wana kesi zinazowakabili na ili pia sisi tuweze toa ushahidi kwamba hawa jamaa wana shida, inabidi tupate data zao za ndani. Kwa hiyo wakaamua kudili na kitu moja inaitwa anti-union activity iliyotokea katika Babel Chemical. Hiyo ni strategy inayotumiwa na waajiri kuzuia vyama vya wafanyakazi. Maana ukiwa na chama cha kutetea na kuzijua haki zako, basi mwisho wa siku inamaanisha kwamba utazililia na makampuni hatakuja kupata faida kabisa, kwa sababu kila siku mfanyakazi atakuja na jipya. Sasa Babel wamevipiga stop kama wakoloni na resistance. Mara huyu jamaa kaja anamwomba Kasano awe spy wake. Jamaa anamwambia sawa, hamna neno, karibu sana katika klabu. Kisha anapata phone call kutoka kwa vijakazi wake, wanampa taarifa za Jan Seoko kwamba kaenda mahali moja kufanya jambo fulani ambalo halieleweki ni nini. Baada hapo inaonyesha watu wenyewe wapo huko wamekusanya maloya wa kampuni, wanadiskasi kesi zinazoweza chukuliwa serious, alafu wajue watafanyaje. Mmoja anasema hapa kesi serious itakuwa hii ya kubana chama cha washirika. Mbona hao tayari tumeshawaseto? Wanaambia na hivi kesi ziko kibao, haitowezekana kabisa. Basi anaamuru ampigie mkuu wa chama hicho aweze onana naye waongee. Lakini ongea za Choi si unazijua, akigoma tu lazima atakuwa ameenda na maji. Huku Chayong na Vicenzo wanakutana na yule mshikaji anayewapa intel za Babel. Sema jamaa anasema kwamba sasa hivi hatoi details zozote kama hawatumhamisha kwenda kwenye firm nyingine ya law, kama jinsi ambavyo Chayong alimwahidi mara ya mwisho. Sasa wanasema usijali, nitakupa dili ukawe lawyer wa kampuni ya Lamborghini. Basi jamaa akafurahi sana na kuanza kufungua kile ambacho anakijua. Anaambia hilo jambo la union, Miss Choi amesema kwamba atadili nalo yeye mwenyewe, kwa hiyo sisi wote hatujui kwamba ni nini hasa ambacho atakifanya. Baadaye plaza huku watu wa Ant wameletewa mlo wa kutosha, masotojo fulani, rosti za kwenda, wanaambia wale watakavyo. Jamaa anaambia mbona hii sio kawaida yenu? Mbona kuna nini chaendelea hapa? Wanaambia basi jamaa tusaidie kuhusu mambo yale ya gold. Anaambia limeisha wazee. Kuna jamaa wangu mmoja nitamuita atusaidie. Minra yuko kwake anaanza kwamba kuongeza watu sio mpango kabisa. So anaanza kutafuta namna ya kusaka dhahabu yeye mwenyewe. Jang-woon yuko zake anacheki movie, kisha anaamua kwenda kunywa maji kisha aoge. Amekunywa tu maji, anaingia kwenye jacuzzi, mara akaanza kuzidiwa, anasikia kizunguzungu, hata kuita mtu hawezi, kwa hiyo anaanza kuzama tu kwenye maji yale. Miss Choi naye akakutana na mkuu wa chama cha wafanyakazi pale Babel, anajaribu kumuonga Viera, anamwambia ukikubali Kuziminya hizi kesi, basi utapata pensheni nzuri, pensheni fulani ya kueleweka, nyumba ya maana, gari, watoto wako nao elimu uhakika, Babel itahakikisha. Lakini jamaa akakataa kabisa hayo maswala. Kwa hiyo mwisho wa siku akaamua kummaliza kama kawaida yake. Vicenzo naye anampigia Hanseok na kumuuliza ameonaje maji. Hanseok anaambia kumbe ni wewe. Aisi, huu mchezo unaofanya utaishia pabaya rafiki yangu. Anaambia usijali, ndio kwanza show yaanza. Kisha baada ya hapo akaanza kuwafukia Usang hasa Han na kumwambia aongeze ulinzi. Choi baadaye anaambia saa yule mkuu kashughulikiwa, kwa hiyo kuanzia sasa watakuwa kimya. Hanseok akafurahi sana na kumkumbatia. Vicenzo, Chayong na Nam wanatazama habari. Baadaye wanasikia habari za jamaa aliyefariki kwa uongo na gari na kutambulika kama Mr. Lee kutoka Babel Chemical Labor Union. Jamaa wakajua tu kwamba hawa ni Babel na sio issue ya ulevi wa dereva kama jinsi ambavyo ripoti za polisi zinasema. Hawajakaa sawa, akaja Mr. Tak na mwanamama mmoja. Wanamwambia Kasano, usijali, dhahabu tumepata mtu mwingine tutatafuta naye. Wao unajiona matawi, wengine wanashangaa. He, kumbe hukuambia nyie mmekaa tu kama wajinga humu ndani. Ndio Chayong anagundua kumbe jamaa alikuwa serious aliposema kwamba kuna dhahabu. Lakini Nam alikasirika sana, kakaa nao miezi yote alafu hajui habari zozote za dhahabu. Ndo Kasano kwa panga ilipo hiyo dhahabu yenyewe, kwamba katika ile tempo la Mamonko ndo hiyo dhahabu ipo chini mule. Choi naye anapewa habari nzuri na Han kwamba kuna faili moja linaitwa Guilton File, kama lilivyo lile sakata la bongo lililoitwa escrow. Mafisadi wote wa nchi wameanikwa mule. Sasa limepotea, alafu lilikuwa kule intelligence service. Sasa ofisi ya prosecution imegundua hilo, ndo habari zinaanza kusambaa kwa kila mtu anayehusika. Lakini ni jambo ambalo ofisi ya intelligence ilificha sababu mfumo wao ulidukuliwa na Wachina, alafu walikuwa ni vijana tu, kisha wakauiba na kufuta copy original katika PC zao. Hapo hapo yaonesha Ann kaitwa ofisini, anaambiwa kuhusu hizo habari kwamba siri imefichuka. Yeye akaamua moja kwa moja aende mpaka kwa Kasano ajue namna ya kusaidiwa. Anafika pale hata hajaangalia mazingira, akaanza kupelekwa kuwa kuna janga ofisi ya intelijensia. Na akagundua kwamba jamaa ni intelijensia, alikuwa disappointed tena. Na yani habari mbili kubwa kafichwa, alafu anagundua siku hiyo hiyo. Jamaa akaanza basi kuelezea namna ilivyotokea mpaka faili likapotea, na mwisho wa siku wanasema hali aliyetoa agizo la udukuzi anajulikana. Alificha hilo faili na kiasi kikubwa sana cha fedha hapo Korea. Anasikia jina lake Vicenzo, kumbe ni yule jamaa aliyeomba afichiwe dhahabu, bwana Wang Shaolin. Vicenzo akajua tu kuna baa moja katika zile baa za dhahabu sio dhahabu ya kweli. Han na Choi nao wanaulizana kwamba faili liko wapi siku hizi. Han anasema yeye mwenyewe hajui liliko na hakuna ajuaye. Sawa basi tuachane na hizo stress. Hanseo na kaka yake Hanseok wakaenda zao kuenda mwituni kama namna ya kukuza bondi yao kama ndugu wa damu, tena wanaoendesha kampuni kubwa sana nchini Korea. Lakini Hanseo akawa kama Kaini wa Kaini na Abeli, akamvutia pumzi kakake, akaenda mbele akamwasha risasi. Hanseo akatembea kidogo mpaka kwake, anaambia wewe mjinga, yani kila siku na target mbaya, ona sasa umeniua. Basi jamaa akaanza kupiga kelele watu wamsaidie brother yake, akidai amempiga vibaya. Wakiwa hospitalini, mganga anawaambia kwamba yuko poa, msijali. Bahati nzuri ni kwamba risasi haikupiga figo yake, kwa hiyo tumeitoa, atakuwa salama kabisa. Hanseo akajua kwamba tayari amekufa mpaka hapo. Alipoamka Choi anamwambia sasa hivi bosi, inabidi wewe uingie mwangani, watu wajue kwamba wewe ndio mkuu. Vita zingine tutashindwa kwa sababu wewe umekaa mafichoni. Mr. Cho naye akampigia Kasano na kumuomba wakutane. Anaambia anahitaji hela kwa sasa, kama vipi wakatoe dhahabu mapema, maana mke wake na mtoto wana hali mbaya sana. Jamaa akamwambia basi hamna tabu, sema ni kiasi gani ambacho wewe ukitaka mimi nitakupatia, alafu tutaongea mengine baadaye, maana hali ya pale siwaijua. Jamaa anambia bilioni 30. Nini? Kwa nini ulipeleka wapi? Ah, unajua nilivyoona kwamba tunakaribia kupata hela, nikaanza mishe siwaelewa kubeti na nini. Wewe mjinga, kubeti? I say kwa hela hiyo basi twende tukachukua tu dhahabu. Kwa hiyo kuondoa watu mule ndani, wakapiga picnic ambayo imelipiwa kila kitu na Vicenzo. Watu wakaanza kusita sita, na mkuu wa jahazi akasema kutakuwa na competition ya picha. Picha kali itaondoka na 1 milioni 30. Basi wakakubali hao mpaka kwenye picnic. Huku nyuma Kasano na Cho wanawahi kule tempo, wanafungua safe kupitia ITC scanner iliyoundwa na jamaa wa Shanghai, wanaingia ndani, wanafurahia dhahabu iko, alafu iko ya kutosha. Mara ghafla Cho anamnyoshea risasi Vicenzo na kumgeuka, na episode ya 11 inaishia hapo.